Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomary. Na wiki hii mgombea urais kupitia chama cha Democrat Joe Biden alieleza kushtuka kwake wiki hii kusikia kwamba Rais Donald Trump anatumia dawa ya hydroxychloroquine kama njia anayoamini itaweza kumkinga kutokana na maambukizi ya ugonjwa COVID-19. Kwa upande mwingine, Trump aliendelea kusisitiza juu ya uamuzi wake wa kuchukua dawa hiyo yenye utata kutokana na kwamba kuna ushahidi mdogo sana kwamba dawa hiyo ya kupambana na malaria imefanikiwa kuzuia maambukizi au kuponya wagonjwa walio na virusi vya korona. Ifuatayo ni taarifa kamili inayokujia nje ya mazingira studio kutokana na ushauri wa wataalamu wa afya kupambana na virusi vya korona. Biden, mgombea mteule wa chama cha Democrat kwa ajili ya kugombania kiti cha urais dhidi ya Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba, alimshambulia vikali mpinzani wake wa chama cha Republican kwa kutumia dawa hiyo, akisema hii haina maana kabisa. Biden aliwaambia mkutano wa Yahoo News Jumanne usiku, je, anafanya nini kwa jina la Mungu?
When the president says he is, you heard the vice president today or yesterday say, I'm not using it.
Wakati rais anasema yeye, ulimsikia makamu wa rais leo au jana alisema situmii, mimi situmii.
I'm not using it. The vice president of the United States. Look, this is absolutely irresponsible.
Makamu rais wa Marekani, angalia hili na hali ya kutowajibika kabisa.
There's no serious medical personnel out there saying to use that drug.
Hakuna wataalamu wa afya wanaoheshimika waliosema tutumie dawa hiyo.
It's counterproductive. It's not going to help. But the president, he decided.
Rais Donald Trump ambaye ameripotiwa amepimwa na hana ugonjwa huo alitetea uamuzi wake wiki hii wa kunywa dawa ya hydroxychloroquine. Anasema amekuwa akinywa kwa wiki mbili zilizopita na anatupilia mbali uchunguzi ambao haukutajwa juu ya dawa hiyo.
If you look at the one survey, the only bad survey, they were giving it to people that were.
Ukiangalia uchunguzi huo mmoja tu, ni uchunguzi mmoja mbaya. Walikuwa wakiwapa watu ambao wako katika hali mbaya sana, walikuwa wazee sana, karibu kufa. Ilikuwa ni taarifa ya uadui dhidi ya Trump.
Basi wakati wa mkutano kwa njia ya mtandao ulioandaliwa na Yahoo, Biden pia alimkosoa Trump kwa kutofanya chochote wakati ugonjwa ukiendelea kuenea. Alisema kwamba yeye binafsi aliandika katika gazeti la USA Today mnamo mwezi Januari kwamba Marekani inakabiliwa na janga, lakini Rais Donald Trump hakufanya chochote. Katikati ya mzozo huu, Rais Trump naye akaendelea na kitisho cha kuondoa ufadhili wa Marekani moja kwa moja kwenye shirika la afya duniani WHO, akiwashutumu kuruhusu China kuficha mambo kuhusu mlipuko wa virusi vya korona. Na hivyo ukosoaji wa Marekani ulipoongezeka, wajumbe wa nchi wanachama wa WHO waliokuwa wanakutana wiki hii walikubali kufanya uchunguzi huru kuhusu jinsi shirika hilo la Umoja wa Mataifa lilivyoshughulikia majanga haya. Inavyoonekana hivi sasa, kampeni za uchaguzi mkuu zimeanza hata kabla ya kufanyika mikutano mikuu ya vyama vya Republican na Democrat kuidhinisha wagombea wao. Na wasiwasi juu ya virusi vya korona umebadilisha kabisa njia ambazo watu hujishughulisha madukani na pia makazini. Janga hili pia limewachukulia wanafunzi wengi hafla yao kubwa ya mahafali ya kuhitimu masomo ya shule na matukio mbalimbali ambayo yanaendana na shughuli hizo kama vile madensi, sherehe na kadhalika. Mwandishi wetu Arash Arabasadi ameandaa ripoti juu ya mganga mmoja msaidizi katika jimbo la Vermont ambaye anawasihi wanafunzi kuchangia mavazi yao ya kuhitimu ili kuwasaidia wafanyakazi wa afya kupambana na COVID-19. Ifuatayo ni taarifa kamili inayosomwa na Abdu Shakur Abud.
Karibu wanafunzi milioni 4 wanaohitimu hapa Marekani mwaka huu wanakosa sherehe za kuhitimu katika shule kwa sababu ya watu kutoweza kukaribiana na wasiwasi juu ya maambukizo ya virusi vya korona. Kwa hiyo inaonekana kwamba majoho yao ya kuhitimu ambayo kwa bahati mbaya hayakutumiwa yanaweza kuokoa maisha. Nathaniel Moore ni mwasisi wa kundi la hisani la Gowns for Good.
As an emergency medicine physician assistant treating COVID-19.
Kama mganga msaidizi nikisaidia wagonjwa COVID-19, nimejionea athari mbaya katika jamii zetu na zaidi. Nimesikia hadithi za kutisha za wafanyakazi wa huduma za afya wanaokosa vifaa vya kujikinga ili kuwa salama.
Health worker Nathaniel Moore recently founded the charity Gowns for Good.
Moore, mfanyakazi wa huduma za afya, hivi karibuni alianzisha kundi hilo la hisani na kuwaomba wanafunzi wanaohitimu kutoa kama mchango majoho yao mapya au yale yaliyotumiwa kwa zaidi ya wafanyakazi wa huduma dharura wapatao 75,000 walio kwenye mstari wa mbele na kujiandikisha kwenye mtandao wake.
Moore anasema majoho yanayovaliwa kwa nyuma yanakidhi mahitaji ya CDC ya vifaa vya kinga binafsi au PPE kwa kufunika maeneo muhimu, yani mikono, kifua, tumbo na kiuno.
To hear these personal stories of people on the front lines that
Kusikia hizi hadithi za binafsi za waloko kwenye mstari wa mbele ambazo si zaidi ya kutaka magauni tu ya kujilinda, hadithi ambazo zinaomba msaada wowote ambao tunaweza kuwapa na haraka iwezekanavyo, na tunafanya kazi kwa bidii iwezekanavyo kuhakikisha tunaweza kueneza hadithi zetu, kufanya watu wachangie ili kusaidia wale ambao wanahitaji.
Moore says among the 5,600 donations he so far received, some came with heartfelt notes from parents whose children died years ago or having the chance.
Moore anasema kati ya majoho 5,600 ambayo wameweza kupokea, nyingi zimeambatanishwa na ujumbe wa kutia moyo kutoka kwa wazazi ambao watoto wao huenda walikufa miaka iliyopita kabla ya kupata nafasi ya kuhitimu. Nguo hiyo ya thamani imekuwa ni tunu kwa wao, na wanaandika kwamba mpaka sasa wamekuwa wakishikilia nguo hiyo kwa ajili ya kumbukumbu, lakini wameona hivi sasa kwa vile inaweza kuokoa maisha ya wale wanaojaribu kuokoa maisha yetu, basi afadhali watoe. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.